Nataka nimsahihishe mzee Lala Salama kidogo wakati naendelea kuweka mchango wangu. Hatuhitaji kumsaidia Lissu. Lissu ana pay price. Sisi tujivunie yale anayeyafanya Lissu na kuhakikisha kwamba tunapambana. Kila mtu anatakiwa atimize wajibu wake. Yaani Lissu anatimiza wajibu wake, tunatakiwa tumpe pongezi kwa kutimiza wajibu wake. Swala la kusema si tumsaidie, yeye hajaenda pale, akiamua kukaa nyumbani kimya anakaa nyumbani, lakini anaona anadaiwa. Kwa hiyo walioko nje pia wana wajibu wa kufanya kuhakikisha kwamba na wenyewe wanatekeleza, kwa sababu tunachokipigania sio maisha yetu sisi tu peke yetu. Sisi tutakufa, tumeamua tufe kwa ajili ya kupigania haki. Lissu kaamua kuweka maisha yake rehani, na ndio maana ukisikiliza speech za Lissu haombi msaada kwa mtu, anasema hivi, safari tunayokwenda ni ngumu, inahitaji kujitoa, tutapitia maumivu na mateso makubwa. Anajua the reward ya CCM, kupambana na CCM, kupambana na watu ambao ni mafashisti ni mateso na maumivu, jela na kila kitu. Kwa hiyo hahitaji msaada, anahitaji sisi tuwajibike. Anatuonyesha kwa vitendo kwamba kila mmoja ana nafasi ya kuwajibika katika taifa hili ili tupiganie generations. Bandari zinauzwa, zinagawiwa bure kwa miaka nenda rudi kwa watu ambao hata ukienda kwao plot ya square mita 400 hawawezi kukupa, lakini sisi tunawapa bandari. Kwa hiyo Lissu anatufundisha hivi vitendo, hahitaji msaada, anahitaji sisi tuwajibike kwa nafasi zetu, kila mtu aliko. Lakini pia mzee Lala Salama aelewe kitu kimoja, yani hatuhitaji Watanzania tu watoke, yani kila mtu walioko nje na wenyewe wana kazi ya kufanya, kila mtu ajipe kazi ya kufanya katika hili lililopo. Kwa hiyo nafikiri hilo nitaka niliweke vizuri kidogo. Shangazi, niende kwenye hoja. Sasa hivi sasa tuko kwenye direction sahihi, na kama kuna mtu ananungunika na mapito tunayoyapita, haya ndiyo mapito sahihi ya kupambana na vyombo vya dola. Kuna swali la msingi lilikuwa linaulizwa na waandishi wa habari. Ehe, no reform no election, inawezekanaje? Tunapitaje? Nafikiri huu ndio uchaguzi sasa. Kama watu walikuwa hawajui no reform no elections tafsiri yake na tunafikaje, tunawezaje kufanikiwa, basi hii ndio tunakwenda kufanikiwa. Niwaambie jeshi la polisi ambalo limejivika ukuaji wa kuwa chama tawala, kuwa wasemaji wa chama tawala. Sisi tunajua hatupambani na CCM walioko kwenye majezi yale na viwanja vya kampeni. Tunajua sasa hivi tunapambana na jeshi la polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi ambao wamejivika ukuaji na usemaji wa Chama cha Mapinduzi. Na njia pekee ambayo wameamua kujibu hoja zetu, kujibu mikutano yetu ya hadhara ni hii wanayoifanya, kutuweka jela, kutupiga marungu, kutuvunja, kutuua, kututesa, kutupa kesi, kutubambikizia kila kitu. Tunajua hiyo ndo njia ya kujibu hoja zetu. We are ready of that. Na ndio maana mwenyekiti kasema akiwa jela kwamba kama mnafikiri mmeshindwa kuendesha kesi hii physically, mimi nikiparticipate mahakamani mkisema muda hautoshi na mna haraka, mimi niko tayari kukaa miaka 20 jela. Haya ni mapambano shangazi. Lakini niwaambie jeshi la polisi na niwaambie Chama cha Mapinduzi, niwaambie hawa watawala dhalimu, hawa polisi wanaowatumia kama mifano kutuua sisi, kututesa, kutupoteza. Iko siku hizo silaha wanazotumia kututesa sisi zitageuka kwao, kwa sababu every action there are equal and opposite reaction. Hawa watawala wote waliokuwa dhalimu walishughulikiwa na hawa hawa wanaoandaa. Kwa waendelee kuwapa mafunzo mazuri ya kutuumiza, kututesa, kutuua, kutufunga, kutunyanyasa, ila iko siku hizo silaha, hizo tools wanazowafundisha zitahamia na kugeuka kwao. Sisi hatuna cha kupoteza. Sisi watatuua shangazi. Walioenda pale wote wako tayari kufa juu ya vitisho vilivyosemwa vingi. Watu hawajaogopa, wamekwenda Kisutu na wako tayari kulipa gharama za ukombozi, na hatupiganii vyeo. Hawa jeshi la polisi na hawa watawala kama wanafikiri kutuua ndio solution ya kumaliza haya mapambano, wakajiulize Farao wakati ameambiwa katika zile ndoto zake atazaliwa mtoto wa kiume ambaye atakwenda kuangusha utawala wake, na Farao akaamua kila mtoto anayezaliwa, na hawa maaskari kanzu walikuwa wanapekua na kujua jinsia yake, kugundulika ni wa kiume, wanamchinja na kumpoteza. Lakini ukuu wa Mungu ni mkubwa. Musa alizaliwa kwenye nyumba na akalelewa kwenye nyumba ya Farao na akakwenda kuuangusha utawala wa Farao. Kwa hiyo wasijione wako salama.
Sisi tunazaa watatuua, lakini spriti na mbegu ya mapambano katika taifa hili imedumu kwa miaka 30 na upuuzi, haijawahi kupoa, haitapoa kamwe. Hoja haijawahi kujibiwa kwa mtutu wa bunduki ikafanikiwa duniani. Sisi we are ready to pay that price. Lakini nimuulize rais aliyepita kwa wizi wa kula, nimuulize jaji mkuu ambaye amepewa cheo cha hongo na rais aliyopitishwa kwa wizi wa kura, nimuulize pia huyo spika ambaye amepitishwa kwa wizi wa kura na damu za Watanzania, wanajisikia raha gani kuua watu? Wanajisikia raha gani kuvunja miguu watu? Wananufaika nini katika utawala wao? Nimeona kuna akaunti yao moja wanasema rais anayelinda katiba, anayelinda sheria. Rais anayelinda katiba analinda raia. Rais anayelinda raia, anayelinda katiba analinda rasilimali za nchi ziwanufaishe wazawa, sio Waarabu waje wajenge mahekalu na mahoteli ya kifahari kwa ajili ya kufanya ngono katika Ngorongoro na Loliondo, huku Wamasai wakifukuzwa kwa mtutu wa bunduki, wakichinjwa, wakipotezwa. Huyo rais anayelinda katiba analinda vitabu, halindi watu. Katiba ni watu, na katiba ni kile kilichoandikwa kukitenda na kukisimamia. Katiba, kulinda katiba sio kutesa wapinzani na kuua watu. Rais anawezaje kuua? Yani leo anajisikia raha gani kuzuia watu wasiende mahakamani akaua watu? Kuna mtu kafa, kuna watu wamepotezwa. Shangazi, tunasema kuna mtu mmoja kafa, sio kuna mtu mmoja kafa, kuna watu wamekufa. Tulikuwa tunajiuliza swali, ni nani asiyejulikana? Kama leo hii unaweza ukamchukua Twaha Mwaipaya, ukamchukua John Pambalu, ukamchukua mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, ukawachukua na baadhi ya wanachama wakakamatwa na watu waliovaa jezi za kipolisi, wanalipwa mishahara yetu sisi, wanalipwa posho zetu sisi, wanakaa kwenye nyumba za serikali, wanaweza wakaondoka na watu wakiwa salama na afya tele, wakaenda kuwatelekeza porini, wamewavunja miguu, wamewavunja mikono, wamewavunja uti wa mgongo, wamewatesa, wanavuja damu. Hili ni jeshi la kifashisti, jeshi la kimafia, genge la wahuni. Hakuna namna nyingine ya kuelezea watu wa namna hii, hakuna namna nyingine. Tuna rais wa ajabu, rais anayefurahia kunuka damu, anayeijaza ikulu kuwa na damu. Hatuwezi kuwa na rais wa namna hiyo. Huyu ni kibaka na ni muhuni kama walivyo wahuni wengine. We are ready to pay that price, lakini hatuwezi kufumbia. Shangazi, nisikilize, tuko tayari kuishi katika jamii yenye haki. Hatuko tayari kukaa kimya kwenye jamii yenye dhuluma kwa kuogopa watawala dhalimu wanaonuka damu. Hii ndio no reform no election. Kama wanafikiri kutuua ndio solution, we are ready watuue, lakini hatuko tayari kupiga magoti kwa watawala dhalimu, kwa watawala wanyang'anyi, kwa watawala vibaraka. Hatuko tayari for that. Sorry for that, shangazi. Hawa ni watu wachafu, hawa ni watu wahuni, wanatakiwa wakabiliwe kwa uhuni wao. Mimi sijivunii kuwa, yani kama Ikulu ni kwa lile jengo la Dar es Salaam, ni bora hata geto kwangu kuitwa Ikulu. Ikulu inanuka damu. Leo tunazungumzia Alphonce Mawazo kachinjwa na kacharangwa. Tunazungumzia uchaguzi wa juzi wa serikali za mitaa, watu wamecharangwa kama nyama buchani. Kuna haja gani ya kuwa na viongozi wanaopita tukawaita waheshimiwa wanaonuka damu, wakihubiri amani, amani, amani bila haki? Sisi hatuko kujenga taifa la namna hiyo. Nguvu zetu, uhai wetu hazina thamani kukaa kwenye taifa ambalo kuna watawala dhalimu wanaochinja watu, wanaoua watu, wasiosikia viongozi wa dini wanasema nini. Hawa kwa madaraka ya kulevya ndio bora zaidi. Shangazi, kama haya yanaweza yakatokea kwenye kampeni, kwenye mikutano ya hadhara, watu wakachinjwa, wakavunjwa miguu, wakavunjwa mikono, huo uchaguzi unafanyikaje?
Yaani huo uchaguzi unashiriki ili upate ruzuku. Hiyo ruzuku ina faida gani? Yaani upate ruzuku kwa damu za Watanzania, una tofauti gani na wale wanaotafuta mamlaka, wanaoiba chaguzi hao kwa damu za Watanzania? Shangazi, hii ndio namna pekee ya kudili na vyombo vya dola. Niwasisitize wanachama na Watanzania kwa ujumla, tunapokwenda kwenye matukio ya namna hii yanayohusu mikusanyiko, tusife kiboya, tusivunjwe miguu kiboya, tusiumizwe kiboya. Katiba inatambua, inahifadhi na kuheshimu haki ya mtu kujilinda. Kama polisi wanakuja na mabomu kwa ajili ya kutupiga makusudi kwa sababu wametumwa na hao watawala dhalimu, tunatakiwa tuwakabili. Haya mambo ya kusema kutii sheria bila shuruti, watu watachukuliwa adhabu kali za kisheria, ni kauli za kihuni na ni kauli za watawala dhalimu, ni kauli za vitisho ambavyo mnawatisha watu wa aina gani? Sisi tumetishwa miaka 5 ya Magufuli, hatukutishika. Atatutisha huyu mama, huyu katili mcheshi ambaye mmemdikoleti kwa mama yetu, mama yetu. Mama anaweza akawa jinamizi namna hii. Mama anaweza akawa anavuja damu za namna hii. Mama ambaye ameingia reba anaujua uchungu wa jinsi gani mwanadamu anazaliwa, jinsi gani unalea mimba miezi 9 ndani ya tumbo lako, unambeba mtoto mwenye kilo 5 ndani ya tumbo lako. Mama ambaye ni Mungu amemtaja kama ni Mungu wa 4. Mtume wangu mimi Muhammad anasema mbora baada ya Mungu ni mama, na alitamka neno mama mara 4 kuonyesha daraja la uzito wa mama. Mama anayenuka harufu ya damu za Watanzania na Watanganyika, huyu anatakiwa akabiliwe na atangazwe kuwa ni adui namba 1 wa taifa hili. Hakuna namna nyingine. Hawa watu inatakiwa wakipita barabarani wamwagiwe hata mavi. Mimi shangazi, nikwambie, na yazungumza haya kwa dhati kabisa ya moyo wangu, niko tayari kufa wakati wowote, lakini sitakufa, lazima nionyeshe mfano kwa mtu mmoja wapo. Mimi sitakufa kizembe, lakini pia sitakufa nimepiga magoti. Tunakwenda kwenye no reform no election, tukijua maumivu na madhira makubwa tutakaye kwenda kuyapitia, lakini tutayakabili ili taifa hili lipate uhuru na haki na usawa kwa wote. Lazima tuumie. Na sisi tumejua katika taifa la watu milioni 60, sisi tuko tayari kupoteza uhai wetu, tuko tayari kuumizwa, tuko tayari kuwa walemavu, lakini damu yetu ikamwagilie ushindi katika taifa letu, kujenga misingi ya haki, misingi ya umoja, misingi ya mshikamano, misingi ya taifa la wote lenye maslahi ya wote. Asante.